Alihisi anaweza akapumzika kidogo ili kujikinga na mvua kisha aweze kurejea nyumbani, lakini kadri alivyokuwa akikaa na ndivyo hali yake ilivyozidi kuwa mbaya. Ilimlazimu kugonga nyumba jirani ili kuweza kuomba msaada walau wa kujituliza au kusindikizwa sehemu karibu na nyumbani kwake. Lakini ajabu iliyoje, alipogonga yule mtu baada ya kutoka na kumgundua ni bwana tajiri wa eneo lao, na yeye aliingia ndani na kumtolea noti yenye thamani ndogo na kumpatia. "Ah, sihitaji pesa yako mimi, nahitaji unisindikize nyumbani kwangu." Yule bwana hakumjibu lolote, alimpatia ile pesa na alivyoona kwamba hajamuelewa, aliingia ndani akamuongezea na sehemu ya sarafu ndogo ya ile chenji. Bwana tajiri alihisi huyu bwana anamfanyia mzaha au alihisi huyu bwana ana roho mbaya, ikabidi aanze kujikongoja, lakini mwendo ulimshindwa, tumbo lilimkamata na punde alianguka chini. Alianza kupiga mayowe ya kelele, mayowe ya maumivu makali ya tumbo.